Kesi inayomkabili mwanasiasa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania Tundu Lissu imesongezwa mbele mpaka Agosti 26 mwaka huu. Lissu ambaye amerejea nchini Jumatatu ya wiki hii anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo ya uchochezi. Agosti 26 ndiyo siku ya uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu nchini humo kwa nafasi ya urais, ubunge na madiwani, ambapo huenda Tundu Lissu akawa mgombea wa chama hicho. Iwapo bado atakuwa na mashtaka, itaathiri kiasi gani uwezekano wake yeye kufanya kampeni? Kufahamu zaidi, mwenzangu Regina Mziwanda alizungumza na mwanasheria Jebra Kambole.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ni amekuja kutoka nje, na kwa mujibu wa maelekezo ya daktari anahitaji kupumzika angalau wiki 2 ili kuweza kulikava na kuanza shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa hayuko vizuri kiafya, na tunajua watu wanaotoka nje wanatakiwa wakae siku 14 karantini, kwa hiyo ilibidi naye akae ajitulize kwanza kabla ya kesi, kabla hajaanza kuja mahakamani au kuanza kuhudhuria vitu mbalimbali vya kitaifa na kimataifa.
Tundu Lissu ni mmoja wa wagombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Hii itakuwa na athari gani katika juhudi zake za kutaka kuwa mgombea wa chama hicho?
Kimsingi uwepo wa kesi hauna athari yoyote kwenye sifa zake ya kuwa mgombea aidha wa chama au wa urais kwa ujumla wake, kwa sababu vitu ambavyo vinaweza vikamwathiri, labda angekuwa tayari ana kifungo cha mahakamani au alikuwa ana kosa ambalo halina dhamana, hivyo vitu vingeweza kumzuia, lakini mpaka sasa hamna kikwazo chochote ambacho kinaweza kuonekana cha kisheria cha kuweza kumwathiri katika utendaji kazi wake, aidha kama mtiania wa kugombea urais kupitia tiketi ya Chadema.
Sheria za uchaguzi nchini Tanzania zinasema nini kuhusu hali kama hiyo?
Kimsingi sheria za uchaguzi na katiba yetu ni kwamba mtu ambaye anaweza akakosa sifa za kuwa mgombea wa urais ni yule ambaye anakuwa tayari amehukumiwa kwenye makosa ambayo yanahusiana na kwa kuvunja uaminifu, ambayo makosa yanayohusiana na rushwa, wizi na vitu kama hivyo. Lakini Tundu Lissu makosa yake ni makosa yanayohusiana na siasa, political offenses. Makosa ya kisiasa sio makosa ambayo yanaweza akamfanya mtu akaonekana kutokuwa na sifa, na makosa yote hata kama yale uvunjifu wa kuvunja uaminifu ni makosa ambayo mpaka mahakama ikimtia na hatia. Mpaka sasa Tundu Lissu hajatiwa hatiani na mahakama zozote, kwa bado anatuhuma tu. Kwa hiyo bado ni mtu ambaye anaweza katia nia kwenye chama cha kisiasa, lakini pia bado ana sifa za kugombea urais kwa sababu yeye ni Mtanzania.
Kuna uwezekano Tundu Lissu kurejea mahakamani kushinikiza kesi hii kusikilizwa kabla ya kampeni za urais kuanza?
Uwezekano wa kushinikiza kesi kusikilizwa sio kitu rahisi na kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu mwisho wa siku kesi za Tundu Lissu zote ziko katika hatua ya usikilizaji, na anayeendesha kesi ni mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Yeye ndo ambaye anaamua alete mashahidi wangapi, alete mashahidi lini. Kwa hiyo yeye Tundu Lissu kama mshtakiwa anakuwa hana nafasi, yeye anakuwa na nafasi tu ya kuomba tarehe ambazo zitakuwa zinaendana na shughuli zake na vitu vya namna hiyo, lakini hawezi kushinikiza kwa sababu yeye sio mwenye kesi, wenye kesi ni jamhuri.
Sasa uamuzi huu utakuwa na athari gani kisheria na kwa kampeni yake iwapo atapitishwa kugombea nafasi ya urais na chama chake?
Athari ambayo mimi naiona uamuzi au kutokuendelea kuwa na kesi mahakamani, ambazo ni sio athari za kisheria, ni athari za kiutendaji, ni ile kumtakiwa kwamba muda ambao anatakiwa awe kwenye kampeni anakuja mahakamani na kupanga ratiba zake ambazo zitakuwa zinaendana na ratiba za mahakama. Kwa hiyo hicho kitu kitakuwa kinamharibia ratiba zake kimsingi, na ukishakuwa na kesi mahakamani, hata kama mwanasiasa unakuwa una wajibu wa kupata kwenda mahakamani, lakini wajibu wa kuendelea na kampeni zako. Kwa hiyo kama ratiba itakuwa ya Mwanza, inabidi atoke Mwanza akimbia aje mahakamani, arudi tena Mwanza kuendelea na kampeni. Kwa hiyo kitu kama hicho kitaathiri ratiba zake na siasa zake kwa ujumla, lakini hakiwezi kumwondolea sifa wala hakiwezi kumwathiri kisheria. Ni kiutawala na kiutendaji ndio ambao ataathirika.
Na basi ni mwanasheria hapo Jebra Kambole kutoka Tanzania akidadisi hali ya kesi ambazo zinamkabili Tundu Lissu. Labda pengine kwa taarifa nyingi tu ambazo unazisikia hapa kupitia matangazo ya Dira ya Dunia, pia unaweza kuzisoma kupitia mtandao wa bbcswahili.com. Kwa mfano, kuna taarifa hiyo hapo ya moja kwa moja ya kesi ya Tundu Lissu ambayo ilisikilizwa na ambayo pia itaweza kusikilizwa hapo Agosti 26. Vilevile pia kuna taarifa moja hapo ya Donald Trump ambaye apendekeza uchaguzi wa urais uahirishwe. Unaweza isoma kwa kina kuhusiana ni kitu kipi ambacho kimemfanya rais wa nchi hiyo kusema hayo, pamoja na taarifa nyinginezo.